Bwana. Niwaombe tu muendelee kuimbisha wimbo kama dakika 5 tu. Nzuri. Basi nisichukue muda sana kwa sababu tumeshavuka kama dakika 10 na kitu. Niseme tu kwamba tuko tunaendelea na somo letu, tuna mwendelezo ule kwa yule ambaye ulikuwa haupo, pengine ndio umejiunga leo, lakini tupo kwenye mwendelezo wa somo letu kuhusu uaminifu. Amen.
Amina.
Amena. Amen.
Kwenye somo letu la mwendelezo sehemu ya tatu, uaminifu. Tulisema tunaangalia watumishi waaminifu ambao waliishi maisha kama sisi, na lakini katika maisha ya kuishi kama sisi waliendelea kubaki katika swala la uaminifu ili waweze kuisikia sauti ya Mungu na waweze kusikia mafunuo au maono kuhusu Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nakumbuka kama ulienda pamoja na mimi, kwa hiyo uliokuwa unaandika, tuliishia kitabu kile cha Waebrania sura ya 3 na mstari ule wa 5. Hapo ndipo tulipoweza kuishia. Tulikuwa kwenye kipengele hicho kwamba tulimuona mtumishi wa Mungu pale Ibrahimu alikuwa ni mtumishi ambaye pia na Musa. Mfano Ibrahimu tuliangalia kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9, lakini kitabu cha upande wa Musa tuliangalia kwamba kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 7 hadi kitabu kile cha Ibrania sura ya 3 mstari wa 5. Lakini leo tutaenda kumwangalia mtumishi mwingine ambaye anaitwa Danieli. Hapo ndipo tutakapokwenda kuanza pamoja kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu ya 3 ambayo tuliisalia. Kwa hiyo kama kuna mtu anaandika, kama kuna mtu amejipanga kwa ajili ya kuyanasa kwa ajili ya siku nyingine, anaweza akarejelea. Kwa hiyo sehemu tulionayo ni sehemu ya 3, lakini ni mwendelezo kuhusu uaminifu. Huwezi ukamjua Mungu kama wewe si mwaminifu kwa ajili ya Mungu. Huwezi ukaona mibaraka ya Mungu, huwezi ukaisikia sauti ya Mungu ikiwa wewe upande wa kwanza wewe si mwaminifu. Maana Mungu ni mwaminifu, kwa hiyo anahitaji kusikia kutoka kwake awe mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, anahitaji kuona mibaraka kutoka kwa Mungu, lazima awe mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Amen.
Basi tutaenda kusoma kitabu kile cha Danieli sura ya 6 mstari wa 4. Biblia inasemaje mahali pale? Najua mmeomba, mmeweka vizuri mambo, kwa hiyo haina shida, tutaendelea kuwa na mwendelezo huo mpaka pale ambapo Roho wa Mungu atakapokuwa ametupa kibali kwa ajili ya siku ya leo. Kama tutawahi kuhitimisha pia haina shida, jinsi Roho wa Mungu atakavyotusaidia. Haleluya,
Amen.
amina. Kitabu kile cha Ibrania nani cha Danieli sura ile ya 6 mstari wa 4, ambaye atakuwa amefika anaweza kusoma. Danieli sura ya 6 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba
Biblia nasema
Biblia inasema
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
ndiyo.
Amen.
Amen. Hapa tunamuona ni sehemu ya 3 ambayo tunasema kwamba ni mwendelezo, lakini ndani ya sehemu ya 3 tulisema tunataka tuangalie watumishi waliotumika kabla yetu sisi. Tunataka tuangalie nyayo au mapito ya watumishi wenzetu, washirika wenzetu, waamini wenzetu, jinsi walivyopita. Hapa tunamuona mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli wakati amepelekwa uhamishoni, wamefika kule, Danieli wanapewa utaratibu wa kuweza kufanya mambo ya kule, lakini Danieli anabaki kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Anabaki kuwa mwaminifu mbele za Mungu aliyemuumba, Mungu wa baba yake, anavyosema katika maandiko. Sasa mawaziri na maamiri wanatafuta sana ni namna gani waweze kumshtaki kwa sababu ya utaratibu wa amri za utaratibu wa kule waliko. Maana Danieli anafanya vitu ambavyo viko nje na utaratibu wa madhabahu aliyopo, wa eneo alilopo, lakini hawa watu wanatafuta sababu hawaipati, kwa sababu Danieli ni mwaminifu mpaka kwenye mambo ya ufalme na ni mwaminifu sasa mpaka kwenye mambo ya kimungu. Sasa wanatafuta ni wapi wapate. Biblia inatueleza pale, wakaona sasa tutengeneze mbinu. Ndipo wale watu wakasema hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Unaona walivyotengeneza hicho kibali hapo, wanatengeneza formula, mstari wa 5 ule. Sasa wakatengeneza formula kuhusu Mungu, lakini pamoja na hiyo wakafanikiwa kuona kwamba wakisema basi amwache Mungu wake, labda wanaweza wakawa na sababu ya kumpata. Lakini pamoja na hilo, Danieli kwa kuwa ni ana roho ya uaminifu, kwa kuwa na roho ya utumishi wa uaminifu mbele za Mungu, Danieli hakubaliani na vile vitu. Biblia inasema alikuwa akiomba kwa kuto mara tatu, na tena anapiga magoti, madirisha yamefunguliwa kuelekea wapi? Kule Yerusalemu, si ndio?
Amen.
Sasa wanafanya hivyo, inafika mahali kwa sheria zile wanamkamata, wanamtupa kwenye eneo la kufugia simba. Lakini kwa kuwa Danieli alikuwa mwaminifu mbele za Mungu na hata mbele za wanadamu, kilichotokea simba wanashindwa kuelewa kwamba huyu ni binadamu au ni simba kama sisi. Kwa kupitia uaminifu wa Danieli mbele za Mungu, ule uaminifu unamfunika, ule uaminifu unakuwa mtaji, ule uaminifu unakuwa vazi la kupiga upofu wale simba wasiweze kumpata. Kwa kumbe kanisa la Kristo, watoto wa Kristo, tunahitaji kusimama katika swala la uaminifu, na tunapojifunza juu ya uaminifu tutambue kwamba sisi sio wa kwanza ambao tunahamasishwa na Mungu kutaka tuishi maisha ya utakatifu na uaminifu. Kumbe ni swala ambalo lina mwendelezo, lina uanzilishi. Kwenye survey ya kwanza ya Biblia, Danieli anaitwa kijana, lakini kwenye sehemu ya pili na ya tatu Danieli anaitwa mzee. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunamuona mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Kwenye survey ya kwanza ya Biblia anaitwa baba, lakini kwenye survey ya pili na ya tatu na kuendelea anaitwa babu. Sasa hawa mababa wa imani wao walisimama kwenye uaminifu, na ndio maana tunawasoma leo, na ndio maana tunawazungumza leo. Walisimama kwenye njia ya kweli. Kwa hiyo tunahitaji na sisi ili tuweze kutembea kwenye njia hii ambayo tumeamua kuifuata, lazima tuwe waaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo uaminifu ni swala ambalo litakuweka sehemu ya juu sana, na ukiwa mwaminifu katika swala ya sheria ya kimungu, katika utaratibu wa ukombozi, hata kule duniani, hata kule shimoni, hata kule sholu, hata kule gizani, watatafuta sana kukupata, utapatikana, kwa sababu ule uaminifu utafanya rada zao zisisome kwako. Lakini unapokuwa unashindwa kuwa mwaminifu, rada zao zinasoma kwako vizuri sana, maana wewe uko wazi, wanakuona ni nini unachokifanya. Lakini unapofika wakati wa ufalme wa Kristo, umekuwa mwaminifu, wanapotafuta kupiga rada yao inazuiliwa na malaika. Malaika ni watumishi wa Mungu wanaoagizwa kwa ajili ya kukutetea wewe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Huruma.
Petro nani, kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 tunaendelea.
Timotheo wa kwanza
sura ya kwanza mstari wa 12.
Sura ya samahani kidogo.
Sawa. Kwa hiyo tunakuja kuona kwanza, ndio.
Sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Amen.
Amina. Mtumishi Paulo anashukuru kwa eneo hata lilowekwa, hata mimi na wewe, eneo tulilopo, eneo lilopo, kuna watu wengi wanalihitaji eneo lilopo, kuna watu wengi wanalihangaikia, lakini huko hapo Mungu ameona kuna kitu unahitaji kuendelea nacho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Tunaendelea. Mungu ni mwaminifu.
Huruma kabisa.
Uaminifu ndio utakaofanya umche Mungu sawa sawa. Uaminifu ndio utakaofanya umche Mungu sawa sawa, au uwe mtumishi wa Kristo mzuri sawa sawa. Siku hizi kanisa limewindwa na roho ya kutokuwa waaminifu, mpaka kwa watumishi wanakuwa ni wadanganyifu, ni waongo, kwa sababu hawana uaminifu ndani ya maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kitabu cha Nehemia sura ya 7 mstari wa 2. Uaminifu ndio unaofanya mtu amche Mungu sawasawa. Nehemia sura ya 7 mstari wa 2, Biblia inasema
Tasoma katika jina la Bwana. Nehemia 7 mstari wa 2.
Yes.
Ndipo nilimwagiza ndugu yangu Hanani pamoja na yule Hanania jemadari wa ngome kuwa na amri juu ya Yerusalemu, kwa maana alikuwa mtu mwaminifu huyo na mwenye kumcha Mungu kuliko wengi.
ndiyo, amen, na mwenye kumcha Mungu kuliko wengi. Kwa hiyo Mungu akaamua kumweka kupitia eneo jingine. Kwa sababu gani? Imetajwa alikuwa mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaendelea kusonga mbele. Uaminifu ndio unaofanya hata kama wewe ni mtumishi, hata kama wewe ni muumini, uweze kuwa na roho ya kusitiri, uweze kuwa na roho ya kubeba, ya kuwezesha sehemu. Methali 11 mstari wa 13, kusitiri mambo. Inategemeana ni mambo gani unaweza kuyasitiri. Katika eneo la uaminifu kuna vitu vingi utaonyeshwa na Bwana, lakini kuna kitu atakwambia hiki kisitiri kwa namna hivi, hiki kiweke kwa staili hii. Mstari wa 13 anasema mwenye kitango akisingizia kufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Kwa kuna vitu ambavyo unahitaji kuvibebea pengine mshirika mwenzako. Kuna vitu ambavyo unahitaji kulibebea kanisa, lakini huwezi ukavibebea ikiwa wewe hauko kwenye laini ya uaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo mtu mwaminifu, mtu mwenye roho ya uaminifu husitiri baadhi ya vitu ambavyo havihitajiki vitoke nje, husitiri baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika kupigana katika ulimwengu wa kiroho. Unaweza ukaona jambo na ukaona nikilifunua wazi hata baki mshirika hapa, nikiliweka wazi watu hawataabudu hapa, watu watavunjika moyo. Sasa Mungu, naomba wewe unisaidie tupigane na wewe hawa watu mpaka ili jaribu liishe, mpaka ili jambo liondoke. Lakini utafanya hayo yote ikiwa uko katika ulimwengu wa roho ya uaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mwenye roho, mtu mwaminifu, ajapopitia changamoto, ajapopitia vitu vya kutisha katika swala la uokovu, haogopi, atasimama.
Huruma.
Mitume waliona vitu vingi, mitume waliona wenzao wanachinjwa, mitume waliona wenzao wanapigwa, Lakini hawakuogopa, waliendelea kusimama katika roho ya uaminifu, wakaitangaza Injili mpaka leo sisi tukapatikana. Kama nilivyosema, kuna wakati mwingine hata sisi tunaenda kufanya huduma, unaanza kuomba, kuna mapepo mengine yanatoka kwa mbwembwe sana, yanaweza akachukua nafsi ya yule mtu, yule mtu asipumue kabisa, wala hata joto ulisikii. Lakini ukiwa unaishi maisha ya uaminifu mbele za Kristo na unamjua Mungu katika roho na kweli na jinsi alivyo, utaendelea kuomba kurejesha ufahamu wake, utaendelea kupambana, unajua Bwana atasimama na mimi, atatenda jambo hili. Lakini ukiwa hauko humtambui Mungu sawasawa, utakimbia, utakimbia. Hata katika huduma pia, licha ya hiyo ya kufanya maombezi, hata huduma pia, kuna wakati huduma inakuwa ngumu, kuna wakati huduma haisongi, waumini wanakuacha peke yako, pengine kama ni baba mpaka na familia yako inakuacha, inaweza ikaenda kusali kwa jirani kwa sababu ya mazingira ulionayo ya huduma hayakubaliki. Pengine huko kwa karibu na jirani, ana vyombo vya kanisa vikubwa, ana jengo kubwa, ana waimbaji wengi. Unashangaa familia wanao wa mke wako anaondoka, lakini unasimama kwenye uaminifu, unasema Mungu, wewe uliyeniita Yesu, ninaamini hata mimi kesho nitakuwa vile. Wewe uliyeanzisha safari mioyoni mwetu, wewe utaimaliza. Lakini kama una uaminifu, unasema wito umeisha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amina.
Utasema wito umeisha, kumbe nilienda tu, nilienda kimwili. Ulikuwa unapita kwenye majaribu, ulikuwa unapita kwenye mapishi, ulikuwa unapita kwenye jiko, ulikuwa unapita rujen. Ulihitaji kuvumilia, ulihitaji kuwa mwaminifu katika swala lilo liloitiwa, na Kristo atafanya. Wewe ni muumini, ni mama. Wakati mwingine ujauzito, mfano nina kijana anaitwa Emmanuel. Wakati nafikia hata kwenye ushuhuda nilitoa, wale mliosikiliza ushuhuda wangu, ujauzito ulikuwa unapotea kwa sababu ya ile vita. Nikienda hospitalini napima, hawaoni mtoto, anaona jipu tumboni. Waniambia natakiwa afanyie operation. Naambia hapana, hebu tuangalie. Nikiangalia naona mtoto tena amekaribia pale kwenye mlango. Wasema ulokole umekuzidi wewe, huyu halali. Nasema basi kama ni mpango wa Mungu kuchukua mama na mtoto, yeye atabeba, lakini mimi ninaona mtoto. Tunapotoka kwenye kupigwa sijui ndio nini nini video vyao sijui Kiingereza, kesho anashangaa mama amejifungua vizuri bila shida. Wasema ha, kumbe tungelishtakiwa. Nikamwambia kuna vitu vingine hutaviona, mimi ninajua kinachofanyika hapa, ila wewe hujui. Mimi napiganishwa hapa, lakini ikaendelea kubaki kwenye. Kwa hiyo uaminifu ndio utakao kufanya usiwe na roho ya uoga katika yale unayopitia, katika changamoto unazopitia. Hebu tusome kwenye kitabu kile cha Mithali 14 mstari wa 5. Mithali 14 mstari wa 5.
Mithali 14 mstari wa 5, Biblia inasema shahidi mwaminifu atasema uongo, hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo.
Na? Hatasema.
Amen.
Shahidi mwaminifu hatasema uongo, hata ajapopitia mabano kiasi gani, hata ajapoona shida kiasi gani, hawezi kudiriki au kukiri mambo ambayo hakuyafanya. Atabaki kwenye kweli ya Kristo. Kwa hiyo shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi yake ni uongo. Like, kwa nini mtu adanganye? Kwa nini mtu awe muongo? Kwa nini mtu awe na hofu ili ana hofu ile inampata uoga na amua mpaka na kudanganya? Uaminifu haumo ndani mwake. Kwa hiyo wewe uliye shahidi mwaminifu, unayemtumikia Mungu katika roho ya uaminifu, utasema jamani, mimi niko tayari hata kuniua, sitaweza kuogopa wala kupata hofu. Ukweli ni huu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unatembea. Najua sio rahisi kuwa mwaminifu. Watu wengi sio waaminifu. Najua sio rahisi, na kueleza ukweli. Kanisa la sasa hivi sio mchungaji, sio mshirika, Asilimia kubwa sio waaminifu, sio waaminifu. Kwa hiyo nahitaji sasa kukueleza, najua sio rahisi, lakini hebu jitahidi kutafuta uaminifu, jitahidi kuwa mwaminifu mbele za Kristo. Najua sio rahisi, kwa sababu hilo ni roho ambalo limeingia katika kanisa, limeingilia kanisa. Sio waaminifu, sio waaminifu kabisa. Nalijua hilo wimbi kabisa lipo, na sio la leo, ni wimbi ambalo ni la muda mrefu, lakini Yesu anatusaidia sisi tuliokutanika mahali hapa. Tunahitaji kuwa waaminifu, hata kama tunalala njaa, hata kama tunapitia mazingira magumu, hata kama magonjwa yamekutesa kiasi gani, kuwa mwaminifu mpaka mauti. Kitabu cha Methali 20 mstari wa 6. Najua sio rahisi, lakini jitahidi kuwa mwaminifu. Msikilize Mungu, jitahidi kuwa mwaminifu, jitahidi kuomba roho ya uaminifu. Mwanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Ni nani anayeweza kumpata? Maana mwanadamu ana mambo yake, ana vitu vyake, ana vitu vya kujisifu, ana vitu vya kujionyesha, ana vitu vya kutaka ajulikane, lakini bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Uaminifu ni swala ambalo linasumbua kanisa la Kristo sasa. Ni swala ambalo linasababisha watu kufukuzwa kazi. Ni swala ambalo limesababisha kuvunja watu wa Mungu kutenda kazi. Mtu alikuwa anamwamini, mtu alikuwa amewekeza kwake mawazo, mipango kwa ajili ya ufalme wa Kristo, lakini kumbe amekutana na bonge la tapeli sio liaminifu, lakini likiingia madhabahuni linanena ovyo, kumbe linanena unafiki, yaani lina hekima ya kinafiki. Uaminifu ni kitu cha pekee, watoto wa Kristo. Sasa tuko kwenye masaa 12, yaani kufumba na kufungua na kufumbua. Tumeingia muda wa kunyakuliwa kanisa. Je, tutakuwa wapi? Sisi sio waaminifu. Mara nyingi watu wanaposikia swala la uaminifu, wao mawazo yao kanisa la sasa linajua unalenga matoleo. Hilo ni swala jingine kwenye sehemu hii ya tatu, hilo ni swala jingine, hilo ni swala jingine kabisa. Uaminifu huwezi ukatoa hata ya matoleo kama wewe si mwaminifu. Mshirika ambaye ni mwaminifu hata haimizwi. Mshirika ambaye ni mwaminifu wala hakumbushi kwa akili ya kibinadamu. Roho Mtakatifu anazungumza naye kufanya iliyo haki yake. Kwa hiyo usiweke mawazo yako kule, ni kutoa huko. Tunazungumza uaminifu katika mapenzi ya Kristo, katika kazi, kushika amri za Kristo, katika kushika kweli za Kristo, katika kutembea na maandiko matakatifu. Wewe ni mwaminifu. Uaminifu na wigo pana sana. Ni mwaminifu kwenye ndoa, ni mwaminifu kwenye utendakazi wa Mungu, ni mwaminifu huko unakotumika na watumishi wenzako katika kazi za kimwili. Wewe ni mfanyabiashara, unarudisha chenji, ni mwaminifu. Kuna eneo kubwa sana tukizungumzia swala la uaminifu, na hicho ndicho chanzo kinachosababisha Wakristo wa leo wasione chanda Kristo, wasione mkono wa Mungu, wasiisikie sauti ya Kristo, wasisikie manyunyu ya Kristo, wasisikie hofu ya Kristo ndani ya maisha yao, wasione zile ahadi tulizoahidiwa na Kristo. Hatutaziona, tutabaki kama historia tu, kwa sababu hatuko kwenye swala la uaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Amen.
Ni somo sehemu ya tatu, tunaendeleza uaminifu. Uaminifu kwa vitu vidogo vidogo huleta thawabu kubwa katika maisha ya kiroho. Uaminifu kwa vitu vidogo vidogo. Uaminifu, naomba hivi vitu wanasema kwamba kuna tu vitu tudogo tudogo, unaweza kuona kama tudogo, unaweza kuona kama kafai, lakini mpendwa, hako katasababisha matokeo makubwa sana kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Tu vitu tudogo tudogo tule unatotudharau, uaminifu katika muda. Ndio maana ninapofika kwenye wakati, kwa wale ambao tuna muda mrefu, ninakueleza nitaingia saa 3:15 au na nusu mpaka dakika 45. Siwezi nikakueleza nitaingia saa 2:30, wakati najua wakati huo nitakuwa eneo jingine, nitakuwa nimeongopa mbele za Kristo. Na unaweza kuona kama ni muda wa kuchezea vile, mimi si ndio mchungaji. Acha uchungaji usiwe tiketi ya kwenye mambo ya kiroho. Hiyo ni sehemu tu umepewa. Hutaiona mbingu na jina la uchungaji, utaiona mbingu kwa uaminifu.
katika sheria za kimungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Na hiyo sasa ndio inakuwa shida kwa wachungaji, anaweza asiongee hivyo, ataona atadharaulika kwa waumini. Acha unidharau, lakini kwa Kristo nina thawabu kubwa. Yaani wewe usitafute kujifurahisha kwa mwanadamu, tafuta kuiona mbingu, tafuta jina lako likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni kanisa moja tu lililoambiwa furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Kanisa la Kristo wakati yuko duniani. Wakati ule wametoka kukemea pepo na nini na nini, hiyo ni Luka nafikiri sura ya 10 mstari wa 40 wa 70, akawaambia msifurahi kwa sababu mapepo yalikuwa na watii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Na sijui kama mitume walielewa vile kwamba wamepewa siri, lakini mimi na wewe tunatakiwa tujitahidi majina yaandikwe mbinguni, maana hatujaambiwa. Kwa hiyo usichukulie koti la uchungaji, usichukulie koti la mama kanisa, usichukulie koti la mzee wa kanisa, usichukulie koti la uinjilisti. Achana na hivyo. Baadaye ndio utakuta sababu yako. Waliowaongoza wengine kutenda haki watang'arishwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amina.
Kuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo.
Yote.
Injili ya Luka 19 mstari wa 17 inasemaje mahali pale? Injili ya Luka 19 mstari wa 17. Kuwa mwaminifu katika mambo madogo utasaidika sana. Utasaidika sana. Jambo uliwezi acha kulisema au liweke kwenye nadhiri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kuwa mwaminifu.
Amen.
Kuwa mwaminifu ndio somo letu, tuko hapo sehemu ya tatu. Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 17.
Mstari wa 17 Biblia inasema, akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Amen.
Amen. Kwa hiyo umeona matokeo ya kuwa mwaminifu, kuna kitu kinaingia cha mamlaka hapo. Unaona kama ni mambo ya mji, yani mambo ya kidunia, lakini utakapokuwa na mamlaka ndipo utakuwa na sauti. Utakapokuwa ni mwaminifu ndipo utakuwa na sauti, au sauti ya kimamlaka ya kimbingu. Hata ukifika kwa ugonjwa, hata ukifika kwa mizimu, hata ukifika mahali ambapo hapapitiki, ukisema kuna mamlaka ya kimbingu itatembea na wewe, kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu. Uaminifu mbele za Kristo unasababisha upokee nguvu ya mamlaka, unakusababisha uonekane mtu wa kifalme. Wewe kwawa ukawa mtu wa kifalme kama wewe si mwaminifu. Unapovalishwa koti la trafiki barabarani, hata kama una miaka 10, lile koti na kufanya uwe na mamlaka barabarani, kwa sababu kitu ulicho nacho mwingine hana. Kwa hiyo watashujudu kwako, hata kama ni watu wa namna gani, kwa lile vazi. Kwa hiyo unapokuwa umevaa vazi la uaminifu mbele za ufalme wa Kristo, kuna mamlaka ya kimadhabahu na kuingia. Sasa leo watu si waaminifu, yaani wanaweza kuongea madhabahuni. Leo ukitafuta waongo njoo kanisani, ukitafuta matapeli njoo kanisani, ukitafuta wahuni njoo kanisani. Sasa kanisa tukimbilie wapi? Yaani kama unataka waongo njoo kanisani, matapeli njoo kanisani, utawakuta mabonga matapeli. Lakini Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Amen.
Uaminifu kwa Mungu hata kufa huleta uzima. Unapokuwa mwaminifu kwa Mungu hata kufa huleta uzima. Kuna tunda la uzima utakuwa nalo. Unajua unaweza ukawa unasali lakini ndani mwako wewe ni umeoza. Sijui kama unanielewa hapo. Unaweza kuwa unasali lakini wewe ni mfu, wewe sio mzima, umekufa. Ila unapokuwa mwaminifu ndio unapata uzima. Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 10. Ufunuo sehemu ile sura ya 2 mstari wa 10.
Ufunuo 2 mstari wa 10, tasoma katika jina la Bwana. Usiogope mambo yatakayokupata.
Ndio.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amen.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima. Ni kweli najua unapitia changamoto, hata Mungu anajua kuna misukosuko unaipata, hata Mungu anajua kuna mahali unakwama, hata Mungu anajua kuna mahali unakatishwa tamaa, lakini kauli ya Mungu, sauti ya Mungu ni moja tu, uwe mwaminifu hata mauti, naye atakupa thawabu ya uzima. Uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, kuwa mwaminifu. Wewe kuwa mwaminifu, sikiliza kile ambacho maandiko yanasema, kuwa nacho kwenye uaminifu, usiangalie nyuma wala mbele, wewe wala kushoto, songa mbele, kuwa mwaminifu.